Na ujumbe ambao tulianzisha mwaka mpya, na siku ya leo nataka kwenda katika prophecy. In fact leo nitamalizia yote, so I'll finish 5, 6 and 7. Nitamalizia zote kwa maana they look similar although different, lakini nimechukua moja ama mbili ambayo tutaweza kuendelea nayo, na naamini kwamba Mungu wa mbinguni atatubariki. Na kwa wale ambao hawajakuweko pamoja nasi, tumekuwa tukizungumza kuhusu prophecy of 2026, going deeper with the word of God, ili tuweze kuona vile Mungu anataka mwaka huu, na najua kwamba tutabarikiwa. Prophecy number 5 ilikuwa year of exposure. Year of exposure. Na nikasema kwamba God is going to expose people. In other words, kuna watu ambao Mungu sasa ataachilia waweze kujulikana, watakuwa exposed. Ukasema kwamba kuna biashara ambazo zitakuwa exposed, jamii zitakuwa exposed, ndoa zitakuwa exposed. In other words, when you hear exposure, kuna kitu ambacho Mungu anaenda kutenda. Na pia nikasema kwamba namba 6, church will be very strong than before. Revival in our churches. Testimonies and breakthrough shall be found in the house of the Lord. Na nafikiri limekuwa ni jambo la kawaida, testimony after testimony, because revival is coming. And let me tell you, when revival is coming, don't go by sight. Just stand with the word, because again the word shall bring forth kile ambacho Mungu amenena. Na pia nikasema kwamba the mercies of God will prevail in our walk with God. Tunapoenenda pamoja na Mungu, huruma za Bwana zitaandamana pamoja na sisi. They shall prevail. In other words, tutaenenda katika ushindi wa huruma za Bwana. Huruma za Bwana zitakuwa juu sana. And when the mercies of God are above, what happens? Tutaona hiyo yote siku ya leo, na hiyo ilikuwa ni prophecy ambayo nilifunga nayo ya kwamba the mercies of God will prevail on our walk with God. Let us pray for the word of God. Baba wetu, tunasema ni asanti kwa neno lako adhuhuri ya leo. Nena pamoja nasi Jehova, tubariki kupitia neno hili ambalo Bwana ulitupatia mwaka huu na ukatupatia kichwa, it will be the year ambayo Mungu utafanya mambo makuu, utatupatia renewal na utavunja kila kizingiti. The year of breaking every siege and renewal. Baba, tunapoenda kujifundisha haya matatu ya mwisho uliyotuambia, tupatie ufunuo na tukazidi kujua kweli yako. Kuna kunena pande moja na kuna kujua kweli kupitia neno hilo likazidi kuwa ufunguo katika maisha yetu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, na mtu aseme amen. Nikiwa mahali pale, ningetaka kusema kwamba leo nimepatia kichwa cha prophecy yetu namba 5, 6 na 7, veil coming out of our life, ama veil being removed in our life. Veil, pazia, veil. Ukiona Wasomali, kuna kitu ambacho kilifanyika pale Iraq. Niende pale katika hiyo Wasomali ama Waarabu, wakati ambapo kumekuwa na vita mahali pale wakitafuta uhuru wao, tuliona wamama wakisema kwamba wamefunikwa sana sura zao. Ukienda Mombasa utaona watu hawa wanajifunika sura zao.
Wasijulikane mtu ni mweusi ama ni mweupe, alafu anajifunika kutoka juu mpaka chini, wanaachilia tu macho na mahali pa kupumua, lakini inasemekana kwamba ni tamaduni. Lakini kuna wale ambao sasa tamaduni hizi especially Kenya zimeanza kutoka, wengine wamebakia tu kufunika kichwa chao round kama vile ambavyo wajane wanafanya kwetu, lakini unakuta kwamba kuna wale ambao wanakaa maisha yao inakuwa tu ni maisha, isipokuwa wakati wa kuabudu wanakaa ingawa Waislamu, lakini wanakaa kama wamama wa kawaida. Kile ambacho wanajifunika nacho kinaitwa veil. Na wakati ambapo veil inakuwa katika sura yako, haujulikani vizuri vile ulivyo. Inakuwa kwamba hata kama uko mweupe, uko mweusi. Nilipotazama katika YouTube nikaona wamama wa Iraq walipotoa zile veil na wakatoa mavazi yao wakakaa kikawaida. They were beautiful women. They had very beautiful girls. Wakatoa nywele zao wakaziachilia. You see the beauty in these ladies. But because of veil, they hide everything that is good. Kitu ambacho ni cha kupendeza wanakifunika. Naye Mungu akaniambia nipatie kichwa ujumbe wa siku ya leo ya kwamba God is going to remove every veil in our lives. Kuna kitu ambacho kimesimama mbele yetu kama veil, na inaposimama inafanya watu wakose kutuona jinsi tulivyo. Inapokuja kwa mama, anachukiwa na mume wake bila sababu. Inapokuja kwa mume, anachukiwa na jamii yake bila sababu. Anachukiwa kazini bila sababu. Kuna veil. Mtu anakaa stagnated in one area, kazini kwake no promotion. Kuna veil. Unajaribu kufanya vizuri, lakini uzuri wako hauonekani. Kuna veil. But I want to promise somebody today, God is removing every veil. Nasema God is removing every veil. Bwana Yesu asifiwe. Let me start with here. Nianze kwa kusema kwamba veil inatolewa wakati ambapo Mungu anataka kukufanyia muujiza. When God wants to expose you. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kwamba unaweza kosa ama kuna kitu ambacho unauza, lakini unakuta kile kitu hakionekani sana, kimewekwa veil ndani yake. Lakini wakati ambapo Mungu anakuja katika hali yake ya kutoa ile veil, unapata maclient wanajaa kwa sababu veil imeondoka. Msichana akiwa na veil anakaa sana bila kuolewa, lakini unakuta kwamba wakati ambapo veil imeondolewa, unakuta watu wanapanga line. Wakati veil iko juu yako, unakosa kuona kazi. Lakini wakati Mungu ametoa ile veil katika documentation zako, elimu yako, hekima yako, ujuzi, veil imeondolewa, unakuta kwamba kampuni karibu 6 zinakuandama. I want to say this, ya kwamba wakati ambapo kuna veil unakuta huwezi endelea. Lakini Mungu akasema mwaka huu utakuwa ni mwaka wa exposure. Yaani Mungu anaenda kuexpose watu wajulikane. Na tunaona nini katika neno la Mungu? In the book of 2 Corinthians 3 and verse 16. Kuna kitu Paulo alisema mahali pale. Akasema, grace and peace to you from the but whenever anyone turns to the Lord, the veil is taken away. Nataka kama uko na Biblia, mark that. Kwa hivyo tunapomgeukia Bwana, kuna kitu kinafanyika. The veil is taken away. Kwa hivyo kuna kitu ambacho tunakuanga nacho, nataka ushike hapo. Kwa hivyo unaweza kuwa unakuja kanisani, lakini kama moyo wako hautaweza kumgeukia Bwana, unakuta kuna veil inakufunika.
Do you know kwa nini watu wanakuangalianga wanakuita pasta? Mimi nilienda mahali hata sijulikani, nashuka kwa basi tukiwa na mama na kunaelekea kucha, watu wa taksi wanakuja huko Kitale, wanakuja wanatushukisha, wanataka kuchukua customers, alafu unakuja mzee anakwambia pasta, kuja, gari yangu iko pale. Unasimama unamuuliza, mbona umeniita pasta? Kwa maana ile njia imechukua karibu kilomita 10, I mean masaa karibu 10 na mahali nimeenda sijawahi kwenda tena, lakini mtu ameniona tu nimeshuka, ameniita pasta. Namuuliza, amekwambia mimi ni pasta? Jamaa anacheka anasema, si unakaa kama yeye. Unakuta kuna veil ambayo Mungu anandoa, unapatiwa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo naambianga watu wakiokoka jichunge sana. Ukiokoka jichunge, kwa sababu ukiokoka umegeukia Bwana, na ukimgeukia Bwana kuna kitu kimeondolewa. Biblia inasema if you turn to God, to Lord, whenever anyone turns to the Lord, the veil is taken away. Kuna kitu ambacho kinatolewa. Na hapo ndipo najiulizanga maswali, mbona sikuwa nachokozwa wakati sikuwa nimeokoka? Kama ni msichana utategwa sana wakati umeokoka, kwa sababu kuna utukufu umekuja ambao hauna wadada wengine. Mtu akikutazama anaona huu ni utukufu. Ile lugha inajulikana, wanasema kwamba your innocent is sin. It's not innocent. Mbeleni ulikuwa unakaa kama mrui, ile lugha mnatumianga. Ulikuwa unakaa kama hadiko, mtu wa kuogopwa, mtu ambaye hapendeki. Ulikuwa unakaa mtu ambaye nobody wanted any relationship with you. Kuna veil ya kuchukiza ilikuwa ndani yako, lakini wakati ambapo Mungu amekuja kuexpose, unawekwa veil tofauti. Mama ameolewa na bado anachokozwa kwa barabara, kwa maana kuna veil ako nayo ambayo imetolewa, amepatiwa utukufu. Kuna exposure ambayo ni ya kuvuta. Usipotumia hiyo exposure vizuri, Bwana Yesu asifiwe, usipoitumia vizuri utakuta umeingizwa kwa majaribu, na ukiingia kwa majaribu utasema nilitegwa, lakini kitu kimoja ulisahau ni kwamba ulipookoka, vile Biblia imetuambia pale, kuna veil iliondolewa. Ukimgeukia Bwana kuna veil. Nataka nikushangaze kwamba ikitolewa hiyo veil hainanga mzee, hainanga mama Garoya. Ukitolea hiyo veil, hata Gen Z anakuambia sasa brother, ni veil imetolewa. Ikitolewa, nobody ambaye anakuwa kwa kuepuka katika majaribu, nobody, even pastor, nobody. Lakini ile veil na utukufu wake pia una uzuri mwingi, unafanya watu wa kuamini, inafanya watu wakupokee. Ukiajiriwa mahali unapokelewa kwa sababu utukufu wako unaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Hujai kuwa na mtu amekukaribia, ametoka tu kwa gari lake ama amekuja kwa miguu, but the moment anakuja, hata kama hamjuani, unasikia tu mmesalimiana, anakwambia how are you, how are you, let me just say hi hi, mnasalimiana, unasema thank you na mnaenda. Unaenda ukijiuliza mbona tumesalimiana? Kuna kitu kimewavuta pamoja. There is a veil that is removed. You people, unaona mtu unasema I want to receive this person. Huwa ninasema kwamba don't underestimate anybody. Bwana Yesu asifiwe. Ninasemanga don't underestimate anybody. Lakini kuna watu hata kama nimekuambia hivyo, you try your best wa kukaribia, lakini unakuta dhamiri nakataa. Hiyo veil inapowekwa katikati yako haupokelewi. Unakuta mambo ambayo haieleweki. You are not received. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Unaingia kwa ofisi, nobody is bothering. Lakini kuna mahali unaingia hata kabla hujaitisha mtu anasema hello sir, how are you? Because kuna kitu umewekwa utukufu ambao unavuta. So Mungu akasema this year it will be the year of exposure. Na ikifika ni mwaka wa exposure, ujue kwamba watu ambao huwajui utawajua. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu ambao hawajai kukaribia watakukaribia. Mambo ambayo imefichika sana itawekwa wazi. Kile kimekosa kupokelewa kwa miaka mingi kitapokelewa. Si mseme amen kubwa. Kwa hivyo hii ni mwaka wa exposure. Bwana asifiwe. Na ndiposa nimeanza kutahadharisha, kwa sababu Mungu akisema atatoa veil, waweza kuingia kwa majaribu, waweza kuwa tricked, waweza kudanganywa, waweza kujikuta umechanganyikiwa, nichague hii ama nisichague hii. Wakati wa exposure unapokuja ni wakati wa Bwana, kwa sababu anasema it's the year of exposure. Paulo akasema kwamba yeye anaenda kutoa veil, ama akasema wakati mtu amegeukia Bwana veil inatolewa. Kwa jina lingine naitanga spiritual blindness. Shetani anawekanga kitu ambacho ni kama upofu wa kiroho wa watu wakose kukuona. Mungu atusaidie sana. Watu wanawekwa upofu wa kiroho, wanakosa kuona mazuri ulio nayo. Wacha nikwambie, kuna jambo ambalo niliona hapa wakati ambapo, and I like to say this because hata tusiponena watu hunena. Tulipokuwa na worship experience, kuna dada alikuja hapa ambaye nilipomtazama nikaona ni dada mwenye kipawa kikubwa, ni dada ambaye ni wa kubarikiwa, ni dada ambaye ni wa kuinuliwa. Sijui kama ilikuwa worship experience ama ilikuwa kesha, one of the two. Lakini nilipotazama nikaona mtu ako na karama, mtu ambaye ni wa kujulikana, lakini kwa sababu ya mapito. Kwa nini veil inakuja? Ni wakati mapito imekuwa mengi, wakati kuna uzito, pengine kuna neno litupiwa, kuna sauti ilitupwa kwako, kuna jambo ambalo lilisemwa kwako, ile jambo liliposemwa likakuvunja moyo, ukakosa kujiamini. So I saw in this lady discouragement. I saw in this lady mtu ambaye ni kama amepitia mapito, lakini wakati alikuja in the word of knowledge, nikamwambia Mungu anamuondolea veil, Mungu atamuexpose, atakuwa mtu wa kujulikana. Only for her to call me the other day na kuniambia kwamba ever since I prayed with her, milango imefunguka. Anasema for 4 years baada ya kumaliza university hakuwa amepata kazi, but after that one kesha, after that one prayer, Bwana Yesu asifiwe, anafanya kazi, anamtumikia Bwana. I want to say this, wakati veil iko juu yako, milango mingi na opportunities zinafungwa. Ni kama spiritual blindness, kipepo kinatupwa ya kukufunga usipate mazuri. Lakini nataka kuambia siku ya leo, unapomgeukia Bwana, haleluya. Angalia mwenzako, mwambie mgeukie Bwana. Mwambie tu mgeukie Bwana. Mgeukie Bwana. Na nitazama hapo baadaye. Unapomgeukia Bwana, the veil is removed. Mungu anatoa ile pasia. No wonder wakati Yesu alipokufa msalabani, Biblia inasema kwamba nayo pasia ya hekalu ikapasuka. Ilikuwa watu kadhaa waingie ndani, lakini Yesu anapokuja anatoa ile pasia. Everybody has the access of God. Bwana Yesu asifiwe. Philippians 2 verse 12. Hebu tusome tusikie inasema nini. Philippians 2 verse 12 inasema, therefore my dear friends, as you have always obeyed, not only in my presence, but now much more in my absence, continue to work out your salvation with fear and trembling, for it is God who works in you to the will, to will in you to will and to act according to his good purpose.
Kwa hivyo wakati ambapo unapomjua Bwana, sasa ni kufanyisha wokovu kazi ambayo Mungu ametia ndani yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. And I want to say this. Hapa kuhusu exposure, niliandika kwa kitabu changu, it does not mean salvation by works, no. Salvation is a gift of grace through faith. Kwa hivyo unakuta kwamba unapoenda katika hali ya wokovu na exposure inapokuja kwako, si kwa matendo, lakini unakuta kupitia imani yako. Kama kuna kitu nakuombea Bwana akufanye exposure. Ninakuombea Mungu akuondolee hiyo veil. Ukijitazama kwa kioo, ujione mtu ambaye ni wa baraka, ujione mtu ambaye ni wa kupenya, ujione mtu ambaye ni wa kubarikiwa. Ninakuombea hilo jambo kwamba ukienda uondoe ile roho ya kujionea huruma. Nataka ubebe ile roho ya kujipenda, roho ya kujua kwamba umeteuliwa, roho ya kujua kwamba umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha nikwambie jambo hili moja. Wakati veil imetolewa, haijalishi kama wewe ni mweusi, wewe ni mweupe, haijalishi uko na meno ama hauna, lakini kuna kitu watu watasema. When the veil is removed, the next thing you shall hear people say ni kwamba huyu ako roho safi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu angalia jirani yako, mwambie wanasemanga roho yako iko aje? Wanasemanga hiyo roho iko aje? Haleluya. Ukisema mtu akikwambia hiyo roho yako ni chafu, hujaondolewa veil. Si wacha tu nikwambie. Si nikwambie tu. Wakisema roho yako ni chafu, haki hiyo veil haijatolewa. Lakini wakati ambapo veil inatolewa, wanasema uko na roho safi. So this year it will be the year of exposure. Na wakati ambapo Mungu ana expose hivi kumaanisha opportunities will come your way. Exposure comes with opportunities. This year 2026, Mungu akupatie opportunities. Mungu afungue milango mikubwa. Uingie mahali hujawahi kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Ukutane na watu hujawahi kukutana na wao. Hizo ofisi ufunguliwe. Yaani wacha opportunities zipatikane. Ukifanya interview, pokea. Kwa sababu ni opportunity ambayo Mungu amekufungulia. Na kuambia hata opportunities za kwenda nje ng'ambo zitakuwa nyingi. Mungu atafanya mipango mikubwa. Kuna watu wanatoka hapa kwenda ng'ambo. Hili jambo ninapolizungumza, mjue kwamba I'm a product of somebody in our family ambaye exposure ilimkujia. Not because she knows, but because it is the year of exposure. It is started with our family. And so I can tell somebody today, I feel it in my spirit. Kuna watu watanipigia simu akiniambia milango imefunguka. Na ikifunguka mimi si ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Milango ifunguke kwa jina la Yesu. The year of exposure. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Jambo lingine ambalo Mungu alisema kwamba itakuwa ni mwaka wa revival. I'm rushing because I want to finish. Church will be very strong than before. Revival in our churches, testimonies and breakthrough. Me, I possess that in Jesus' mighty name. Hallelujah. Ninasema kwamba itakuwa mwaka wa revival. And now, let me start by saying this word. What is a revival? Nilipokuwa natafuta jina revival, kwa sababu Mungu amesema hii mwaka tutakuwa na revival. Hata tulipokuwa tumeketi chini na mchungaji Otinya, tukiwa na mkutano wa kukaa pamoja, tukasema mwaka huu tutakuwa na revival. Na imeanza. Revival yetu ilianza, Tumisinga akakuja, kakuwa baraka. Hasa tukaenda seminar ya couples, revival is starting. Na tukasema kwamba hata open airs tutazifanya mwaka huu. Tutazifanya mpaka tushangae. Revival is coming. Hallelujah. What is revival? Revival is a fresh, powerful awakening of God's presence among his people.
That brings repentance, renewed faith, holiness and transformed lives. Narudia tena. Revival is a fresh, powerful awakening of God's presence among his people that brings repentance, renewed faith, holiness and transformed life. Hiyo ndiyo tunaita revival. Alafu pia nikaangalia revival katika hali ya biblical. It is simply a simple definition. Ni revival is God breathing new life into spiritually dry people, including repentance, holiness, and lasting change. Somebody shout a big amen. That is according to Bible. Its revival is God's breathing a new life into spiritually dry people. Watu ambao wamekauka, Mungu anaachilia new breath, anaachilia uhai mpya kwa watu ambao wamekauka. Mungu ana breathe new life. Alafu anasema producing repentance. Kwa hivyo wakati kuna revival, watu wanaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Revival inapokuja, hata uhitaji kuhubiri sana. Unakaanga tu kwa plot. Unasikia tu mtu amekupigia hodi. Anakujua wewe ni mzee umeokoka. Anakujua wewe ni mama umeokoka. Anakupigia tu hodi, anakuambia mimi tu nimesikia sitaki kukaa nikiwa mwenye dhambi. Nasikia tu nataka kuokoka. Wewe umeokoka, nifanyange vile watu wameokoka wanafanyangwa. Ama mtu akitaka kuokoka vile anafanyangwa. Unasikia huyo mtu amepiga hodi na hiyo imekuja ni kama ombi, unajua kuna revival. Tulipoomba pale mji wa Kitengela, I want to tell you, nilipokuwa nafanya kazi pale kwa barabara pale Tosha, niliona wazee wanakuja wanapiga hodi. Unakuta mtu amekuja kuosha gari, lakini nia yake sio gari. Amekuja kuosha gari alafu anasema mimi nasikia hapa ni kwa pasta na nimekuja tu kwako pasta, nataka tu niombee, mimi nataka tu kuokoka. Na nikaambia wachungaji wenzangu revival in the city. Nikaenda kwa mtandao, nimeombea mzee kwa ofisi yangu na sijamwambia injili, amejileta. Bwana Yesu asifiwe. Wakati revival inakuja, unakuta kama ulikuwa na mtoto mtukutu, yule mtoto anabadilika all of a sudden. Anapiga hodi kwa nyumba, anakuambia daddy, mimi nasikia ile maisha ninaketi sio maisha mazuri, hata nasikia nataka kwenda church. Unakuta yule mtu revival inakuja, unamuona akisoma Biblia. Unakuta mtu mpaka unasema hii, huyu mtoto amebadilika. Revival is coming. Repentance is coming. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mimi nilichokozwa kwa barabara Friday nikikuja kanisani. Na nilichokozwa nikiingia pale chini underground pale kwa Kimungu. Niko pale ninaingia pole pole, nikienda kupiga kona ya kuingia pande hii, nakuta tu mtu amepita hapo anasema pasta, na nakuja kuokoka mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niliposikia pasta anakuja kuokoka na mimi sinanga mbio, nikapiga hazard. Nikasema sikuje uokoke sahi, nakuletea hawa wote. Wakasema pasta tunakuja. Nikasema hii barabara nimekaa miaka mingi, imekuwaje wakati huu? Mtu amesimama akashout all he can mpaka nikasikia nikiwa kwa gari iko na muziki. Pasta ninakuja kuokoka. Ninaitisha huyo mtu kwa jina la Yesu. It is revival. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi wachungaji wanapita pale, lakini vile Mungu aliweza kumnoti kati ya magari zote aone hii, na si kwamba ilikuwa imefungua kioo. When revival comes, hakuna kung'ang'ana, watu wanajileta. Bwana Yesu asifiwe. When revival comes, hata ikikuja kwa kazi yako, ikikuja kwa biashara, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niringie kazi yangu. Kazi yangu iko na revival mbaya sana. Nilikuwa naangalia tu kwa CCTV nikiwa kwa nyumba, naambia mama angalia revival. Mpaka napanga msichana nikiwa kwa nyumba tu namwambia hiyo gari iko nje. Asema hata kuna zingine zinagojea pande ile. What a message. Mimi natengeneza ujumbe wa revival, revival inafanyika kazini. Bwana Yesu asifiwe. Wacha wivu. Bwana Yesu asifiwe.
Nasema revival ikuje katika jina la Yesu. Ikikuja katika ndoa, there is joy in that marriage. People give their life to Jesus. They repent. Wakati revival inakuja, unasikia kwamba hutaki maisha ya dhambi. You just need to stay a holy life. I repeat again. Revival inakutenganisha na dhambi. Majaribu ya dhambi ikikuja, nasema Revival. Bwana Yesu asifiwe. You want to stay a life of pleasing God. That is revival. When revival is in you, you won't compromise. Zile vitu hata katika media ukiangalia vitu za kuchukiza unaziruka because upende usipende they will pop in. But when revival is there, things that doesn't add value, you find yourself jumping. That is revival. Bwana achilia revival kwa Try Jesus. Naomba Mungu achilie revival kwa Try Jesus. Kwa jina la Yesu. Because he said it's the year of revival. How I pray that revival will come this way. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kwamba I just want God. Kama vile tumeimba. I just want to know God. I just want to know his presence. Wakati nilikuwa naomba, nilikuwa naambia Mungu, usiache mwaka huu nikujue zaidi kuliko vile ninakujua. Mpaka nikauliza Mungu swali, kwani mtu akikupenda unataka kupendwa aje ndio utokee mtu? Unataka upendwe aje Mungu? Yaani na kesi na Mungu, I want to know you better. I need that revival in myself. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na revival utajikuta kwamba mnafunga, mnaomba, praise and worship, wamekuwa na revival. Mimi hata sikujua kama Friday kuna watu wanakuja. Tuliomba hapa, hata kina Charo na yuko leo. Muombe Charo anafanya chale, anataka kuwa mzee mzuri, haleluya. Kwa hivyo wakati ambapo tunaomba, tunaona vile ambavyo kunaendelea, tukamaliza. Sijui kuna watu wanakuja, only to be told ya kwamba jana Friday tulikuwa na revival, tulikuwa maombi. That is revival happening. And there were many and they were praying. We call it revival. Unakuta kwamba people wanatafuta holiness. Alafu kuna kitu ambacho kinakuja na revival. And this is my prayer to every one of us. It brings a lasting change. Inalete mabadiliko ambayo sio ya muda, mabadiliko ya kudumu. Bwana asifiwe. That is what revival is. Hallelujah. Praise be to God. In other words, a true revival inakuwa ni deep repentance and turning from sin. Hivi ndio Mungu alisema mwaka huu. A true revival means hunger for God's word and prayer. That is revival. Revival means conviction by the Holy Spirit. Unakuwa na conviction kupitia Roho Mtakatifu. What does that mean? Conviction by the Holy Spirit. Roho wa Mungu anakusukuma kufanya jambo. Ukisukumwa kufanya hilo jambo, unajikuta kwamba umesukumwa mpaka umelifanya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. I'm praying for God. Mi naomba Mungu sana aweke conviction watu wake mwaka huu hata kama kuna shida. Niliambia ushuhuda na mmoja wa wachungaji mahali tulikuwa maombi ya kwamba alikuwa tu anaomba jioni, akiomba panakuja mzee, anakuja na Prado, anakuja anaitisha kiti, anaketi mahali. Ule mzee akiketi mahali ameshika Biblia, anaomba peke yake chini ya mti, amepaki Prado pale. Wale ambao wanasema watu wa Prado hawaombi, ni nyakati za mwisho. Tutabarikiwa na maprado na tuombe. Nasema tutabarikiwa na maprado na tuombe. Huyu ameacha biashara zake zote na amekuwa akienda Texas America na kurudi. Sasa amekuja pale ameketi, kwa maana the conviction of the Holy Spirit has come. Ule mchungaji amefungua prayer center, haijakuwa sana, na walikuwa wanakaa kwa kanyumba kadogo within the prayer center. In fact, kanyumba kake ndio kanakaa watchman sahi, kalikuwa pale kwa mlango. Kwa hivyo yeye na mke wake wanakaa pale, watoto ni watu wazima. Kwa hivyo Mungu amemnenea afungue prayer center, ajue ataanza wapi.
Kwa hivyo amejenga tu kanyumba, ameandika prayer center jina lake, alafu ako pale sasa wanangojea watu wakuje waombe, lakini amekuja tu mtu na Prado. Ile miti alikuwa amepanda kwa ile shamba yake kabla ikuwe prayer center, anaweka Prado, ameweka kiti na ni kiti za mbao. Babake alikuwa fundi, kwa hivyo ananiambia alipigilia mbao kama ile meza, anaweka tu chini ya mti, hata haina mahali pa kulini. Kwa hivyo ule mzee anakuja anakaa chini, anaomba, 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 anamaliza, anaenda. Akienda kuna mahali ambapo ameweka tu box kwa kanisa lile ambalo kwa ametengeneza kidogo ya mabati, ameweka tu box, anasema offering ama thanksgiving box wherever. Kwa hivyo anaenda ule mzee anachukua, anakuta kwamba ameweka 150,000 kwa ile box, anashtuka, anauliza who is this person? Lakini kile ambacho kiliweza kumshinda kuliko yote, wakati ambapo amekuja mara ya pili, mara ya tatu, doing surprises, amechukua namba za pasta, ile ilikuja ikiwa kali, akamwambia pasta, nataka tu utoke kwa hii nyumba, hii nyumba iko deserve, nataka uniambie kwa hii kiwanja yako ni wapi ukitaka kujenga nyumba yako. To cut the long story short, alitengenezea pasta nyumba, mtu ambaye mimi sijui tile za Kenya na za China na za Italy. Sasa niliona za Italy kwa kuonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Italy zinakaagaje? Mimi siwezi kuzijua hata nikienda kwa duka saa hii. Lakini niliona nikameza za Italy nikasema okay, tile plus tile ni tile, lakini ni ya Italy. Alipokuwa amemaliziwa, akaenda kuchukua tu vitu twake tudogo alete kwa hii nyumba imemalizwa. Only kupigiwa simu na simu ngeni kutoka Texas. Anaambiwa na ule mzee, ni mzee Mkikuyu Mwafrika, anamwambia enda pale kwa bibi yangu, bibi yangu ako mahali fulani, kuna kanta iko hapo, enda uchukue hiyo kanta uipeleke kwako. Alipoenda akakuta kanta iko fully loaded na vitu vyote vya nyumba. I'm saying about conviction. Kuna watu wanatembeaga na miujiza yake. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Yaani kanta imejaa vitu zote za nyumba. Ile gas alikuwa amechukua Kameko, amenunuliwa, na alipoangalia risiti yake, gas ni over 100,000. Hata sijui ni gas aina gani hiyo. Sikuingia kitchen nione. 100,000 gas. Conviction. Ule mzee akazidi kukuja. I want you to see the conviction of the Holy Spirit so that you may pray. Mungu alete conviction kwa watu wakuwe baraka kwako, milango ifunguke. Hallelujah. Akiwa ameketi tu pale, yule mzee akakuja akamwambia, nataka sasa tuondoke kwa kale ka kanisa kama mabati, nataka tujenge, because this is a prayer center, tujenge kanisa kubwa. Naye pastor ni mtu wa maono, alikuwa amechora picha ya nyumba ya ghorofa, na akasema ile picha kanisa itakuwa kama hapa, itakuwa hivi na ni ya ghorofa. Sasa mzee amemwambia, nataka utuambie ni wapi tutajenga hekalu. Pastor akamwambia, you mean tuanze? Akasema ita malori. Ni wapi? Ni hapa. Mzee akamwambia ita malori. Hata anapatia pasta ita malori. Pasta akaita malori zote za Kitengela, akaita matingatinga, Elisha angeniambia niite Kitila. Wakaleta malori, wakachimba kanisa la ghorofa kubwa. Amechimba chini, mzee ameleta mawe, ameleta mawa, anasema zile waya za kujenga, wacha zile Y2, ameleta zile mnono, sijui ni Y6 ama ni gani. Ameleta zile nono na fundi, pasta amempatia fundi mzuri. Na kwa vile pesa ilifanyika kutoka pale chini kufika foundation imalizike, ule mzee akakaa, akaleta lori ya kwanza, ikaenda kwa first course, ikaenda second course, ikaenda third course, kanisa kubwa. Alafu kisha akakuta pasta akampatia 50,000, akamwambia kazi yangu imeisha pande hii, wacha niende mahali ambapo tena Roho amenituma. Haki naitisha mzee akuje pande hii. Naitisha mzee kama akuje pande hii, kwa sababu huyo sio dini yake, sio pasta wake, ni conviction of the Holy Spirit. Akasema nimeenda. Yaani pasta akaniambia, uliona muda mmoja uke kwako ulira mabu hadi iko. Unaomba kuwe mshirika, lakini amekwambia nimemaliza kazi. Alimalizia that row. Kulifanyika nini? Kukakuja tena mzee mwingine amekuja kuomba. Uone vile kazi ya conviction of the Holy Spirit inafanyikaga. Akakuja akaketi chini, akaona pia ameendelea, akasema hey, umeendelea. Na hapo na hardware Joska, uko Joska ndio kuna hardware.
Akasema hii kazi imeendelea vizuri. To cut the long story short, ameendelesha mahali ambapo ule mzee alifikisha, wakaweka mpaka ile roof ya juu. Sasa nilikuta mawaya zimeng'evya, na Mungu akanipa mzigo wa kuombea hiyo kanisa, na akasema niwe baraka kwa hiyo kanisa, ni tap the anointing, kwa maana again our God convicts people through the Holy Spirit. Nasema kupitia Roho Mtakatifu. Haifanyiki kwa mtu ambaye hana revival. Conviction of the Holy Spirit comes with somebody with revival. Unasikia umesukumwa. Kuna wakati tunasukumangwa na mke wangu, this, tunasikia hiyo ni conviction, tupeleke msaada to a certain children's home. Unaweza sikia conviction, umeambiwa mchukue hatua, mwende muwe baraka hata kwa ule ambaye aliwasimamia harusi. Si kwamba ako na shida, lakini unasikia kwamba umesikia msukumo ambao si wa kawaida. Unasikia conviction of the Holy Spirit, utembelee your mother in law. Conviction imekuja, ako mbali, lakini unasema I'm feeling the conviction, this weekend we are going to visit. Na ukifika aki unakuta kwamba surely God wanted you there. Bwana Yesu asifiwe. And conviction comes. Unasikia usaidie mtoto wa your brother, your sister. Usaidie your brother also or your sister. A conviction comes. Unakuta kanisa kama hili, unasikia uko na conviction. Unasema I won't walk by people, I'll do what God has told me. I'm convicted to serve God in this sanctuary this way. Conviction of the Holy Spirit. It comes with revival. I pray that God may give us revival in Jesus' mighty name. Nasema Bwana tupe revival. Bwana Yesu asifiwe. So unakuta kwamba uko na one, deep repentance and turning from sin. Number two, uko na conviction na hunger for God's words and prayer. That is revival. Na hilo ni jambo ambalo ninaombea kanisa hili. Tuwe na revival, tuwe na hunger of God's word, na tupende maombi. Hiyo inakuja na revival. Kanisa la Bwana, wacha niwapatie changamoto. I will go back. I will revisit this. I want us to know. Wacha nikwambie, wale ambao tumeokoka, hii nitapatia kama a parting shot. Nikwambie kwamba wale ambao tumeokoka, we need to do, even if tumeokoka na mambo inatendeka kwa neema, we need to work out our salvation. Mahali ambapo tumesoma ya kwamba tufanyie imani yetu kazi. Wacha nikwambie watu wa upande ule mwingine, kwa maana nimekaa na wao, nimesikia watu wa dunia, they work out their witchcraft ili wapate kile ambacho wanataka bila uvivu. Ule mtu akiambiwa amke usiku aende nje akiwa uchi na azunguke, anatoa nguo usiku, anajificha, anatembea akiwa uchi. Ule mtu wa upande ule mwingine akiambiwa afike kwa mchawi wake saa 2, anapanga safari, anajua ako na appointment ya mchawi na hachelewi, anafika mapema ya saa 2. Akiambiwa arudi reverse, anarudi reverse. Akiambiwa atafute kitu fulani na anapatiwa kahirizi, anaambiwa kale kahirizi afunge kwa miguu ama afunge kwa mkono ama afunge kwa kiuno. Unakuta anaificha sana isijulikane, anaiweka bila kusahau. Na kama kuna maneno ameambiwa, anene yale maneno kwa sababu yako wewe mwenyewe ambaye anakuroga, ama kwa sababu ya kazi yake ama jambo lingine. Anahakikisha ile masaa ameambiwa, anaangalia masaa, na hapo ndipo unaonanga mtu amechomoka kama risasi, kama mtu amerukwa na akili, unafikiri ameenda kukojoa, lakini amekumbuka 1 minute, nafaa hika kitu nikabadilisha katoke hapa kakuje pande hii, maisha iendelee. He is able to remember everything and to rush afanye ile kitu ambayo ameambiwa na mchawi. Akiambiwa atafute picha yako, atafute nyayo, kavumbi kanyayo yako.
Na kuambia atafanya bidii. Hata wengine wakiambiwa wachukue kanguo kako, anapeana pesa. Afadhali akishindwa kuingia kwa estate, aonge mtu, ahakikishe amekuroga, achukue hiyo kitu anataka kuchukua. Anaweka bidii, anachukua, alafu anapeleka, anafanya mambo yote ambayo anaambiwa. Akiambiwa church aendange mara moja ili akuje afunge Wakristo, ndiposa unakuta leo anakuja, kesho akuji. Unafikiri ni kazi, ako kazi ingine, aliambiwa hivyo. Na unakuta kwamba yule mtu anafuata ushauri wa mchawi diligently. Lakini unakuta kwamba sisi Wakristo, wakati ambapo tunataka Mungu, hatuna nafasi yake. Kanisa la Bwana, nyakati ambazo tuko, people are perishing. Church, people are dying. Leo uko na mtu, na nikasema last year but one, just look at your phone. Uniambie ni wangapi wako kwa simu yako na walipass last year, na hata umesahau kuwavuta. Lakini wewe uko hai. People are perishing. Satan is stealing people. Now uko katika ufalme wa Mungu. Why are you lazy? You have got no time to pray. You are just a busybody from morning till evening. Hauna wakati wa kuomba. Ibada za Jumatano haupatikani. The door is open from Tuesday via Sunday. Not even one day in the house of the Lord. Let me assume that you pray at home. How often? Only God knows your heart. Hauombi, haufungi, hausomi neno, haupatikani. Watu wa dunia waking'ang'ana na mauchawi, we hauko upande wa Mungu, hauko upande wa shetani, uko pale katikati. Oh God, somebody needs revival. Na ndiposa unakuta kwamba ukitafuta furaha ya wokovu unaikosa. Unatafuta furaha ya wokovu unaikosa, kwa maana wauchawi wanaenda kwa uchawi kabisa. Wanaingia wanafanya mambo yao, kwa maana huko ndio waliamua. Lakini wewe uko kwa Mungu, lakini si kama uko kwa Mungu. Wachawi unawachukia, Mungu unampenda, lakini ukai na revival. Naitisha revival kwa jina la Yesu. Wakati revival ilikuwa kwa ile church nilikuwa nikiwa kijana, tulikuwa tunatoka kazini. I think I've told you this story. Nakuta mke wangu ametengeneza breakfast, tunakunywa haraka. Kwa maana nilikuwa natoka kazi 5 Nairobi town. Tulikuwa tunaishi Kibera. Kwa hivyo nang'ang'ana na jam, nafika Kibera nikitoka 5, kabla nifike kwetu pengine ni 5:30, 6, 6 ikielekea. Nakunywa chai, alafu tunaona kwamba bado ni mchana, tunaacha mama na ule mwenzangu, tunaenda kwa church. Na tulikuwa tunakuta same like people, ametoka kazi Norfolk Hotel, ametoka kazi mahali popote, ule mwingine kwa mjengo, and we find ourselves in the church. Tunaomba tukiwa watu watano, watu wanne, ile revival ikavuta aliyekuwa kiongozi wetu wa praise and worship na kwaya ambaye alikuwa ni mzee wangu alisimamia harusi, anakuja anatuambia let's pray, na tuombe hizi viti, tuombe, tuambie watu wakuje waombe, watu wacha kukaa kwa nyumba Sunday to Sunday. Tukaona kwamba tumeanza kuvuta wamama wawili na ni dini, tumeanza kuvuta vijana wawili, kuna kuja wanarika wachanga kutuliko, na tunajikuta tunaomba, tunapiga gitaa, wanasikia tu sauti, tumeconnect vyombo, tunaimba. Mtu akiwa anapita anasema nimesikia kama church yetu kunaimbwa. Tunapata wageni, anakuja anakaa chini, mzee ametoka kazini, anapiga magoti, anaanza kuomba, tunamkaribisha. Inakuwa ni kama kaibada, si ibada, ni maombi. Ukitoka hapa uende Nairobi, unakuta kwamba zile ambazo zimetengwa ni za maombi. People are there praying, although they come from different parts of our country. Si washirika wa pale specifically, lakini wanaomba because the revival is there. They are praying. What is happening in TGM? Where are we few when it comes to prayer?
Why are we busybodies? Why don't we have time with God? Mungu amesema kwamba this is the year of revival. Bwana Yesu asifiwe. Nimeombea revival kwa kanisa la Bwana. Hatutashikwa mateka kama kutegwa. Tutegwe na shetani na mitego yake kama watu ambao hawajijui. We shall pray. Ai. Na hapa ndipo nasema kunakuwa na kitu ambacho ni hunger for God's word and prayer. Yaani wakati wa Wednesday, wacha kukuja tu Sunday. Wednesday kuna kuwa na ibada nzuri. Kuanzia evening saa 11 mpaka saa 1. Come that 30 minutes. Hata kama umechelewa, ingia. Keti chini usikie tu neno la Bwana. For it is written, man shall not live by bread alone. Na ndiposa unakuta kwamba unaboeka kwa nyumba, unaboeka kazini, unaboeka kanisani, unahisi angalau hapa ni pazuri, kwa sababu hakuna kitu kizuri kinapatikana mahali pengine kama si katika nyumba ya Bwana. Mungu aachilie hunger, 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 hunger. Watu wamtafute, watu wakuje kanisani kuomba. I'm happy nikiingia hapa naambia na Judy kulikuwa kumekuja tu mchana, wameomba wameenda. We need to be like that. Hata ninapopata wageni ambao si washirika wanakuja because they know we pray and they just stand and pray with us. We had this lady usually came. Hata simjui ni wapi, nasikia na kanisani, sijui la wapi. Lakini akisikia ni wakati wa maombi, she's so fond of coming. Anakuja na anaomba, anaomba, alafu anasema how I wish our church could follow the same. Yeye ni intercessor, lakini kwao ni kama waombangi, lakini anaangukia mahali anasikia sauti. People should pray. People should seek God. Watu wakuwe na njaa na kiu. Bwana Yesu asifiwe. Wasitegwe na kuanguka bila kujua, waondokee mitego ya shetani. Waganga hawalali, wachawi hawalali. Niliwaambia nilipokuwa nafanya kazi Total, nilialikwa mahali kulikuwa na ka petrol station kanakaa kama mavuli, juu kulikuwa Florida. Sasa Florida wamefunika vizuri sana, kwa hivyo ninayo imani kwamba tukijenga kanisa la Bwana, ile pollution inasemekananga inasumbua watu, we can build a church without pollution, because that was Florida. Na ilikuwa na machine za kupiga boom bang bang, lakini tukiwa chini hapo chini hatusikii kile kinaendelea. Lakini mmoja wa wasichana ambaye, ama niseme mke, kwa sababu alikuwa ameolewa, her name was Joyce, kaniambia, "Pastor, kuja nikuonyeshe, usipoomba kama kanisa, kuja nikuonyeshe ufalme wa giza vile kunaendelea." Nikamuuliza, nataka kunipeleka kwa shetani? Kaniambia, si kwa shetani, hapa juu kwa hii Florida yenu hapa hapa hapa. Kaambia hapa hata najua watu, kuna nini, kuja nikuonyeshe. Sikuwa na ile kata si ya kuingia huko, lakini yeye sijui aliingiaje, akanipitishia mlango ya nyuma. Kuna mlango ya mbele, kuna kamlango ka nyuma kale kanaingizia pombe na vitu zingine. Kaniambia kuja tuingie tu kama unataka kuongelesha mtu. Si unajua watu, kuja tu. Nikamfuata. Tukapanda kangazi, akaniingizia mlango wa nyuma. Hey, hey, hey. Guy, umeikuwa na kwa shetani mchana na jua imewaka hivi. Nikakuta pale wasichana wako naked, wamevaa tu mapanti, wanaswing na machuma chururu, kama gai gogo dioto. Akaniambia sikutaka ukae, nilikuwa nataka ujione. Wakristo mkilala, ufalme wa shetani unafanya practice mpaka mchana. That is the only word I got from that lady. I told it to my wife, I told it to my children, this is what is happening in this town. Jua imewaka vile imewaka, lakini katika tauni nyingine hapo hapo si tuko chini tukifanya kazi, juu kuna sliding. We na wasichana wanajua kuslide kwa chuma. Hey. Wanajua, wanajua. Acheni kuniangalia watu wameokoka, hii ni ukweli, wanajua. They were sliding. Alafu naambiwa they are doing this because at night men will flow all this Florida because of these ladies. Nikasema surely if they can do that during daytime, where is the church? Na hapo ndipo tukaweka muhuri tukasema, as Pastors Council, let's have lunch hours. Wakislide kule, ngoma inaimbwa pale, watu wanamsifu Yesu. Lunch hours zifunguliwe town, lunch hours zifunguliwe town.
Tukawa na revival ya wachungaji, lunch hours zifunguliwe, watu wahubiriwe mpaka Jeevanjee Gardens, watu wahubiriwe bila microphone. Tukashika a team. Kiongozi wa hiyo timu, Mungu ambariki na apumzike mahali pema. Alipigana vita vya Nairobi. Wanarika wanaambiwa endeni Uhuru Park, si lazima uwe na vyombo, hubiri kama amelala hapo kwa nyasi. Unakuta jamaa amehubiri injili pale na amehubiri watu wamelala wanamsikiza. Unakuta naye huyu msichana amevuta kikundi chake pande hii na yeye anahubiri. We made sure there was revival. Why? Kwa sababu ufalme wa giza haulali. I want to tell you church, nikimaliza, maadui wako ni wengi, wanakutafuta usiku na mchana. They want to finish you. They are not happy the way you are. Satan knows the time is near. Siku zake zikaribu, anajua vizuri siku zake zikaribu. And is looking for someone to devour, the Bible says. Yeye anatembea kama simba. And because of this, many of you are hunted. Msikae katika Bwana, msikae katika wokovu, mnaingizwa katika snares, majaribu yanakuwa mengi, mnakuta kwamba mnapelekwa up and down, kanisa linateswa, watu wengi wana backslide, watu wengi wanakuwa spiritual lukewarm, hawajijui. Naye ukiangalia upande ule mwingine, vifo, wanakufa premature death, kama vile nilifundisha last Sunday, kwa sababu shetani anajua his days are coming. But this month, this year, 2026, as God liveth, Mungu anisaidie na asaidie Troy Jesus yote as a whole, we shall bring revival in this land. I'm saying we shall bring revival. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea kutoka pale Devki all the way to Kinani na makanisa zimepanga line, you hardly hear watu wakiabudu, makanisa yamefungwa. Lakini nashukuru Bwana, hata nikiwa pale kazini nakuta pale kwa Pasotinya wamama wawili wameingia, unakuta kwamba unasikia sauti kwa kanisa, wamama wakiomba mchana, wanalilia Mungu. Ikifika jioni, unakuta wale ambao wako na vipawa vya uimbaji, the Samuels wameingia, wanaanza kufanya practice na piano. Unakuta the atmosphere of that area kuna makelele ya kuabudu. Nasema this is what we want. Tukikuja pale, nikitoka 5 sasa nimewacha wameingia, nikiingia hapa nakuta watu wanaomba, Nakuta mchungaji wenu Samuel amepiga magoti kwa madhabahu, hata angalii watu wangapi wako, amezama hapo kwa maombi. This worship is going on in the house of the Lord. That is the revival that we want. Mungu atusaidie sana tuwe na revival, tuinuke. Hallelujah. Hey, angalia jirani yako mwambie revival. Simwambie revival. Hey, Mungu atu revive. Revive us again, Almighty God. We just need revival. Tusiwe watu wa kupotelea katika makazi zetu, tusipotelee katika biashara zetu, ndiposa hatuna amani hata katika hizo biashara. Ndiposa hatuna amani because tumekosa kupatia Mungu nafasi yake. Tulipomuomba atupatie, alitupatia. After that, we are so much deep in our works. Then we become just normal people. But this year, revival is coming. Hallelujah. Hallelujah. Restored holiness and obedience. Bold witness and love for souls. Brokenness, humility and unity. Na nimalize kwa neno hili ambalo liko katika Second Chronicles 7 and verse 14. I'm finishing with that. The Bible says, if my people humble themselves, pray, seek my face, and turn from their wicked ways. Inamalizia namna gani?
Then will I hear from heaven and will forgive their sins and will heal their land.
Hivi ndio Mungu atafanya. Tukikubali, tukimbadilikia, Mungu atafanya mambo haya yote. If there is something that is in my heart more than ever before, and I'm praying for God, ni kwamba mwaka huu revival iwe ya kipekee. Revival iwe ya kipekee. Tukiwa na revival, Neighbors will knock our doors. They will come in and they will tell us they want to get saved. They will ask us, where do you go to church? Then they will follow us because of revival. Bwana Yesu asifiwe. We pray for the spirit of revival. Mungu amesema mwaka huu kutakuwa na revival. Na revival ikipatikana, mambo mazuri yataonekana katika maisha yetu. We pray for revival. We pray for revival. Nikiangalia watu wakati mwingine nawaoneanga huruma. Ninapokaa na wachungaji wakuu, unaona watu, mtu ametoka Meru, amekuja kwa Harrison, ama amekuja kwa Maina Neno, ama amekuja kwa Mention any preacher. Wametoka mbali. Somebody can come from this place aende all the way to Nakuru kwa MBCI. Unakuta kwamba people come from far, lakini ukitazama wale watu, hata wakati ambapo ibada, when I was welcomed in one of the services, I watched and the Holy Spirit made me to see. Akaniambia hawa watu wote ni kuhangaika. Wamehangaika, wanataka msaada, but shida ni kwamba hata wakifika hapa, hata wakiombewa, wakitoka nje, kile ambacho kimewasumbua kitawashika, because hawahangaiki kwa sababu Mungu hawezi, ni kwa sababu wamekataa kuwa na revival wenyewe. Wamekataa kuwa na revival. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu anafanya deliverance, unawakuta wamefika, ukiona vile wametulia, vile wamekaa, wamekaa kuhangaika, wamekaa kufinyika. Ukisikia testimony, wakati ambapo niliingia katika ibada moja, nilikuwa nimealikwa, alafu nikaitwa na yule mchungaji akaniambia, kuja mtumishi wa Mungu, kuja usimame na mimi. Nikasimama na yeye mbele, watu wamekuja lunch, wamekuja wengi, wamekuja kusaidiwa. Sasa mimi niko pale chini, yeye anaendelea pale juu, alafu mama ananikuta, ananiangalia. Ukiangalia yule mama tu nakuta haki, hey. Namuuliza, anakuangalia, namwambia yes, how are you mama? Anasema mimi vile nasimama napigwa ngoto. Unaona hapa nimepigwa mara 8. Nikiwa nimesimama, unamuuliza, are you serious? Hivi ndio kunaendelea, lakini ni kanisa la mwenyewe, siwezi fanya chochote. I know what to do. Anasikia nagongwa. Akikakaa anasema, hey, sasa nimegongwa tena, kama nakuangalia. Unashindwa ni kukuenjoy ama najua kile unajua nachanganyikiwa. Nikaenda kwa mchungaji nikamwambia kuna mama anapigwa ngoto pale. Akasema huyo mama akuje. Alipokaribia mama, baada ya kufanya deliverance and wherever, anaulizwa maisha yako. Amezunguka, nilienda, nilienda, nilienda. Mtumishi wa Mungu akamuuliza tu one question hapo katikati, akamuuliza tu swali moja, nataka uniambie, umeokoka vizuri? Pasta wako ni nani? Mama ako kwa pasta, mama ako kwa mchawi. Mama ako kwa pasta, mama ako kwa false prophet. Ameenda kwa nabii, ameenda wapi? Ameenda wapi? Aliposikia huyu naye ni mhubiri mzuri, akashuka kwake. Sasa mahali amezunguka, anapigwa ngoto. People just need revival. Waache kuteseka. Wakiwa na revival watapumzika, watafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa mmesikia ushuhuda huu mzee. Sikuwa nafikiri anakuja mimi. Hata sikuwa najua ni nani. Niliangalia mama Koi akisema ni nani hapa. Nasema haya, ni huyu na vile ako smart. How I wish ningempiga picha siku hiyo iwekwe hapa kwa screen ili muone vile watu wanasumbuka. But the moment watatafuta uso wa Bwana, hallelujah, maisha yao itakuwa ya baraka. Maisha yao yatakuwa maisha ya amani. I'm praying for revival this year. Tusimame kwa miguu yetu. I'm praying for revival.